Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia leo, ikiwa ni Machi 21 mwaka 2023. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza ni ukame huenda ukasababisha vifo vya watu 135 kwa siku nchini Somalia. Hii ni taarifa kutokea Umoja wa Mataifa. Lakini Putin na rais wa China wamekutana mjini Moscow. Lakini upande wa Kenya watu 22 mpaka sasa wamekamatwa huku maandamano yakigeuka ghasia katika baadhi ya maeneo. Na taarifa ya mwisho inasema kwamba kipindupindu kutishia nchini Malawi. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza. Karibu sana kwenye hizi taarifa ambazo tumekuandalia hapa. Ukame ulioweka rekodi unaokumba eneo la pembe Afrika unaweza kusababisha vifo vya watu 135 kwa siku nchini Somalia kati ya mwezi Januari na mpaka Juni mwaka huu, Wizara ya Afya, Shirika la Afya Duniani WHO na UNICEF lilisema katika ripoti ya utafiti iliyotolewa jana Jumatatu. Mapema mwezi Machi, Shirika la Afya Duniani WHO lilionya kuwa karibu ya watu 100,000 katika nchi hiyo dhaifu wanakabiliwa na viwango vya juu vya janga la njaa kutokana na ukame mbaya zaidi kuwahi kukumba eneo hilo katika miongo minne. Utafiti ambao matokeo yake yalitolewa Jumatatu ulitumia vigezo vya takwimu kadiria kuwa hadi Wasomali 135 wanaweza kupoteza maisha yao kutokana na sababu zinazohusiana na ukame kila siku katika miezi 6 ya kwanza na ya mwaka, huku jumla ya vifo vikikadiriwa kuwa kati ya 14,000 mpaka 34,000. Pia ilisema kuwa hali mbaya ya hewa huenda ikasababisha vifo vya watu 43,000 mwaka jana ikilinganishwa na ukame wa 2017, huku watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wakiwa nusu ya waathirika. Rais wa Russia Putin na mwenzake wa China walitarajiwa kujadili mapendekezo ya Beijing kwa Russia kusitisha mapigano nchini Ukraine wakati kiongozi huyo wa China akiwasili kwa ziara ya kihistoria mjini Moscow. China imekataa kujionyesha kama nchi iliyoegemea upande wowote katika mzozo wa Ukraine, lakini Washington imeshutumu Beijing kwa kudhamiria kuizushia silaha Moscow, madai ambayo China imekanusha vikali. Ziara hiyo ya siku tatu pia imetumika kama ishara kumuunga mkono Putin iliyotengwa kitaifa siku chache baada ya mahakama ya uhalifu wa kivita kutoa hati ya kukamatwa kwake kwa tuhuma za kuwateka watoto wa Ukraine kinyume cha sheria. Vyombo vya habari vya serikali ya Beijing viliripoti kuwa rais wa China aliwasili mjini Moscow kwa ndege kwa ajili ya mkutano huo ambapo unatarajiwa kujumuisha mjadala wa mada yenye hoja 12 za China inayopendekeza mzozo huo usuluhishwe kwa mazungumzo na kwa kuheshimu mipaka ya nchi zote. Lakini polisi wa kutuliza ghasia nchini Kenya walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliokusanyika nchini Nairobi na kwingineko nchini kwa maandamano yaliyoitishwa na kiongozi wa upinzani Raila Odinga na wenzake wa muungano wa kisiasa wa Azimio la Umoja One Kenya. Maandamano hayo yaliitishwa kupinga kupanda kwa gharama za maisha, kutaka William Ruto na utawala wake kuondoka mamlakani na kupinga mchakato ulioendelea kwa uteuzi wa makamishna wa tume ya uchaguzi na mipaka kati ya mingine. Vyombo vya habari vimeripoti kwamba angalau watu 22 wakiwemo wabunge walikamatwa kwa kushiriki maandamano hayo ambayo yaliamrishwa na polisi jana Jumatatu. Waandamanaji pia waliruhusiwa kuingia ndani zaidi, lakini wengine walirusha mawe polisi na kuwapambana na ghasia nje ya ofisi za serikali katika mji mkuu. Na katika sehemu moja ya kitongoji duni kikubwa cha Nairobi cha Kibera, waandamanaji pia walichoma matairi. Waandishi wa habari wa AFP walitoa taarifa hiyo. Wakenya wanateseka kutokana na kupanda kwa bei ya mahitaji ya kimsingi pamoja na kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ya Marekani na ukame ulioweka rekodi kuacha mamilioni ya watu kwa upande wa njaa.
Malawi inakabiliwa na hatari za ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu kufuatia uharibifu uliosababishwa na kimbunga Freddy ambapo kimeharibu mifumo ya maji na vyoo, wizara ya afya ilionya taarifa hiyo tangu jana Jumatatu jioni. Nchi hiyo ambayo ilikuwa tayari ikipambana na mlipuko mkubwa wa kipindupindu ambapo haijawahi kurekodiwa wakati dhoruba ya kimbunga Freddy ilipotua wiki iliyopita na kusababisha maporomoko ya matope na mafuriko ambapo watu 476 walipoteza maisha na wengine takriban nusu milioni kukoseshwa makazi. Mlipuko wa kipindupindu nchini humo ulizuka mwaka jana ambapo zaidi ya watu 30,600 waliambukizwa na wengine zaidi ya 1,700 kupoteza maisha. Baada ya mashambulizi ya kimbunga hicho kilichorekodi, dhoruba hiyo ilisababisha vifo vya watu 579 katika nchi tatu za kusini mwa Afrika zikiwemo Msumbiji na Madagascar. Malawi ni nchi ambayo iliathirika zaidi wakati kimbunga Freddy kilisababisha mafuriko na maporomoko ya udongo ambapo yalisomba nyumba, barabara na madaraja kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu ya maji nchini humo. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi basi tembelea tovuti yetu www.dw24news.com, lakini mitandao yetu ya kijamii ni Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili. Asante sana.